Katika Amka na BBC asubuhi hii.
The United States continues to demonstrate our resolve and our capacity to defend the American people against those who seek to do us harm. No matter where you hide, if you are a threat to our people, the United States will find you and take you out.
Rais wa Marekani athibitisha kuuawa kwa kiongozi wa Al-Qaida Ayman al-Zawahiri katika operesheni ya kukabiliana na ugaidi nchini Afghanistan.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres azungumza na Rais Felix Tshisekedi na kuomba radhi kufuatia ghasia za kupinga uwepo wa walinda amani nchini DRC.
Na ikiwa imesalia wiki ya kufanya uchaguzi mkuu hii leo, tunauliza nini kinachouguza uchumi wa taifa hilo uliopaa zaidi Afrika Mashariki?
Watu wanalia hawana pesa, lakini kujikakamua tu. Uchaguzi ndio imeleta hiyo mambo, vitu zimepanda, watu wanalia, hata vyakula zote ziko juu.
Biashara ni mzuri lakini si mzuri sana. Mtu anakuja anakuambia ningenunua lakini pesa hii.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Fatma Abdalla akiwa Dar es Salaam.
Shukran Martha. Rais wa Marekani Joe Biden amesema shambulio la ndege isiyo na rubani ya Marekani limemuua kiongozi wa Al-Qaida Ayman al-Zawahiri. Biden ameongeza kuwa aliidhinisha operesheni hiyo iliyofanyika katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, siku ya Jumamosi. Kiongozi huyo pia amesema kuwa Ayman al-Zawahiri alikuwa namba 2 ya Osama bin Laden na alihusika sana katika mashambulizi ya Septemba 11 dhidi ya Marekani mwaka 2001 ambayo ilisababisha vifo vya karibu watu 3,000. Afisa ngazi ya juu wa Umoja Mataifa ameambia BBC kuwa walinda amani waliokamatwa siku ya Jumapili kwa kuwapiga risasi watu wawili waliouawa kwenye mpaka kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda wanatoka Tanzania. Umoja wa Mataifa umelaani vikali shambulio hilo la risasi ambapo watu 15 walijeruhiwa. Stephen Dujarric ni msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, amesema Antonio Guterres ameelezea kukasirishwa na tukio hilo katika mazungumzo ya simu na rais wa DRC Felix Tshisekedi siku ya Jumatatu.
The Secretary General
Katibu mkuu alituma salamu za rambirambi na pia kuomba radhi kwa tukio ambalo lilihusisha walinda amani wa Umoja wa Mataifa lililofanyika Kasindi mpakani mwa DRC na Uganda. Katibu mkuu pia amesema Umoja wa Mataifa umejitolea kabisa kuleta amani na kushirikiana na vikosi vya jeshi la Kongo na kushirikiana na FARDC kutatua hali hiyo na kuleta utulivu mashariki mwa DRC, na mazungumzo yenye kuleta mwafaka yanahitajika.
Effective dialogue is needed.
Ripoti ambazo hazijathibitishwa kutoka Taiwan zinasema spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi anapanga kuzuru kisiwa hicho siku ya leo Jumanne. Hakujawa na uthibitisho rasmi kutoka kwa Bi Pelosi ambayo yuko ziarani barani Asia. China ambayo inaichukulia Taiwan kwa sehemu ya eneo lake imetishia uwezekano wa kuchukua hatua za kijeshi iwapo ziara hiyo itaendelea. Balozi wa China katika Umoja wa Mataifa Zhang Jun amekuwa akizungumza katika Umoja wa Mataifa mjini New York.
With the support of some external forces,
Kwa msaada wa baadhi ya vikosi vya nje, hatua ya Taiwan kuelekea uhuru inaendelea zaidi. Kwa hivyo, kama hatutachukua hatua stahiki na za nguvu kuizuia hali hii, inaweza kuwa ya kutozuilika. Kwa hivyo, ni halali kwa serikali ya China, kwa jeshi la China kuchukua hatua yoyote kuzuia Taiwan kwenda mbali zaidi chini ya mwelekeo usiofaa, yaani kuelekea kujitawala kwake na kuwa huru.
Go further down the wrong direction, namely towards independence.
Na utafiti wa kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi unasema kwamba hatari za janga la mabadiliko ya tabia nchi ikiwa ni pamoja na kutoka kwa jamii ya binadamu hazichukuliwi kwa uzito na wanasayansi. Watafiti wa masuala ya hali ya hewa wanasema kwamba matokeo ya ongezeko la joto zaidi ya nyuzi joto 3 yamepuuzwa na ulimwengu unahitaji kwanza kujiandaa kwa uwezekano wa kile wanachoita mwisho wa hali ya hewa. Utafiti huo pia umeongeza kuwa ongezeko la joto zaidi ya nyuzi joto 3 itasababisha watu bilioni 2 kukabiliana na joto kali ifikapo mwaka 2070 katika baadhi ya maeneo ambayo kuna watu wengi. Hii ni BBC.
Fatma Abdalla na muktasari wa habari za dunia kutoka Dar es Salaam, Tanzania, anatupa fursa ya kusonga mbele na matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com, kwenye Facebook BBC Swahili na kupitia redio ya shirika mbalimbali Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu. Karibu tena msikilizaji, mimi ni Martha Saranga nikiwa Nairobi. Baadaye tutaungana na mwenzangu Roncliffe Odit akiwa Kisumu.
Operesheni ya kukabiliana na ugaidi nchini Afghanistan imemuua kiongozi wa kundi la Al-Qaeda Ayman al-Zawahiri. Taarifa hizi ni kwa mujibu wa rais wa Marekani Joe Biden. Mapema vyombo vya habari vya Marekani vilisema al-Zawahiri aliuawa katika shambulio la ndege isiyo na rubani lililotekelezwa na shirika la ujasusi la Marekani CIA katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, siku ya Jumapili. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Rais Biden amesema Zawahiri alikuwa ameendesha mauaji mengi dhidi ya raia wa Marekani na kwamba sasa haki imetendeka kwa kumuua kiongozi huyo wa ugaidi. Rais Biden ameeleza kuwa alitoa idhini ya mwisho ya shambulio hilo la thamani kubwa dhidi ya kiongozi huyo wa Al-Qaeda aliyekuwa na umri wa miaka 71.
The United States continues to demonstrate our resolve and our capacity to defend the American people against those who seek to do us harm.
Marekani imeendelea kudhihirisha uwezo wake wa kuwalinda watu wa Marekani dhidi ya wale wanaolenga kuwadhuru.
You know, we make it clear again tonight that no matter how long it takes, no matter where you hide, if you are a threat to our people, the United States will find you and take you out.
Tunaeleza bayana tu kuwa haijalishi itachukua muda mrefu kiasi gani, haijalishi umejificha wapi, iwapo ni tishio kwa watu wetu, Marekani itakupata na kukuondosha.
Maofisa wa Marekani wamesema Zawahiri alikuwa upenuni mwa nyumba iliyo salama wakati ndege isiyo na rubani ilipofyatua mabomu mawili dhidi yake. Operesheni hiyo ilifanyika mwishoni mwa juma lililopita na hakukuwa na raia waliojeruhiwa, japo walikuwepo wanafamilia wa Zawahiri wakati wa shambulio hilo. Wakati huo huo, msemaji wa Taliban aliripoti kwamba shambulizi la ndege ya Marekani isiyo na rubani lilifanyika mwishoni mwa juma katika eneo la makazi ya watu mjini Kabul. Amesema vitendo kama hivyo ni marudio ya uzoefu uliofeli wa miaka 20 iliyopita na ni kinyume cha maslahi ya Marekani, Afghanistan na kanda. Msemaji huyo aliongeza kusema kuwa ni ukiukwaji wa wazi wa kanuni za kimataifa. Zawahiri, daktari wa upasuaji wa macho ambaye alisaidia kupatikana kwa kundi la wanamgambo wa Kiislamu la Egypt Islamic Jihad, alichukua uongozi wa Al-Qaeda kufuatia kuuawa kwa Osama bin Laden Mei 2011 na vikosi vya Marekani. Kabla ya hapo, Zawahiri mara nyingi alijulikana kama msaidizi mkuu wa Bin Laden na mwanaitikadi mkuu wa Al-Qaeda. Anaaminika na baadhi ya wataalamu kuwa ni mmoja wa watu waliobuni, kuratibu na kutekeleza mashambulio manne ya Septemba 11, 2001, yakiwemo yaliyoteketeza jengo la kituo cha biashara cha World Trade Center jijini New York nchini Marekani. Akiwa daktari wa Misri ambaye alifungwa jela miaka 1980 kwa kujihusisha na wanamgambo wa Kiislamu, aliondoka nchini humo baada ya kuachiwa huru na kujihusisha na vuguvugu la kimataifa la wanajihadi. Hatimaye aliishi Afghanistan na kuungana na tajiri wa Saudia Osama bin Laden. Kwa pamoja walitangaza vita dhidi ya Marekani na kuandaa mashambulizi ya Septemba 11, 2001.
Ni taarifa yake Florian Kaijage. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu tukio la walinda amani wa umoja huo kwenye ujumbe wa kulinda amani nchini humo MONUSCO kuua raia na kujeruhi wengine mpakani mwa nchi hiyo na Uganda. Shadrack Mwansasu na maelezo.
Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephen Dujarric akizungumza na wanahabari jijini New York amesema katibu mkuu ametoa salamu za rambirambi na pia ameomba radhi kwa tukio lililohusisha walinda amani wa Umoja wa Mataifa huko Kasindi mpakani mwa DRC na Uganda. Amesema katibu mkuu amemjulisha Rais Felix Tshisekedi kuwa Umoja wa Mataifa umejizatiti kwenye suala la amani na kuratibiana na kushirikiana na jeshi la DRC FARDC kutatua hali ya sasa na kuleta utulivu mashariki mwa taifa hilo la maziwa makuu. Awali, afisa wa ngazi za juu wa Umoja wa Mataifa Khassim Diagne aliambia BBC kwamba walinda amani waliokamatwa siku ya Jumapili kwa kuwapiga risasi watu wawili hadi kufa katika mpaka kati ya Kongo na Uganda walikuwa wanatoka katika taifa la Tanzania. Katika kipindi cha juma moja lililopita, takribani watu 20 wamefariki katika maandamano ya ghasia dhidi ya vikosi vya walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO. Raia wengi wa DRC wamewashtumu walinda amani hao kwa kushindwa kuwalinda raia kutokana na mashambulizi yaliyotekelezwa na waasi.
Ni taarifa yake Shadrack Mwansasu.
Namna sasa tuangazie mashindano ya Jumuiya ya Madola. Mchezo wa mpira wa kikapu wa wachezaji watatu kwa watatu unachezwa kwa mara ya kwanza katika mashindano ya Jumuiya ya Madola inayoendelea huko Birmingham, Uingereza. Afrika imewakilishwa na taifa moja tu la Kenya, ambao timu zake za kikapu za wanaume na wanawake zimetolewa katika mashindano hayo. Timu zote mbili zilifika hatua ya robo fainali baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu kwenye makundi. Timu ya wanaume ilicheza na Australia na kukubali kichapo cha vikapu 20 kwa 15, wakati timu ya wanawake ilichapwa vikapu 21 kwa 12 na wenyeji England. Mmoja wa wachezaji wa Kenya, Hilda Indasi, amezungumzia matokeo waliyoyapata.
Tumekuja mara ya kwanza na hata vile tumecheza mechi zetu tulikuwa tuna compete, tulikuwa yani tunawapatia a run for their money, and hiyo imefanya countries zimetuchukua seriously. Hata kama ungekuwa unasikia huyo commentator huyo akiongea wakati tulikuwa tunacheza, alikuwa like very impressed na Kenya, na hiyo inatupatia motisha, inatupatia morali ya kurudi nyumbani na kuprepare even better, ndio tukuje sasa tu compete even better.
Mchezaji mwingine Fahim Juma amesema kushindana kwa mara kwa mara katika mchezo wa wachezaji watatu kwa watatu kumemsaidia kama mchezaji kuelewa vyema mchezo huo, huku akielezea tofauti na mchezo wa kikapu wachezaji watano kwa watano.
Kulingana na wale watu tunacheza nao ni wa kaliba ya juu. Sasa vitu wao wanafanya tunaweza kuona tukicheza nao na kuelewa, alafu sisi tukirudi wenyewe tunaona makosa yetu na mazuri yao tunarekebisha nayo. 3x3 ni mchezo wa watu watatu upande wa kushoto na kulia ambao mnafaa kufunga scores 21 kwa dakika 10.
Nam ni Fahim Juma, mchezaji wa mpira wa kikapu akiwa Birmingham, Uingereza. Na ndivyo tunavyoelekea viwanjani na Shadrack Mwansasu.
Naam, shukrani sana Martha Saranga. Katika mwendelezo wa taarifa za michuano ya Jumuiya ya Madola mjini Birmingham, mwanariadha Duncan Scott wa Scotland ni mchezaji ambaye ameng'ara zaidi kwenye michuano hiyo ya Jumuiya ya Madola baada ya kujitolea medali zipatazo 11 zikiwemo za shaba mbili kwenye mchezo wa kuogelea. Naye Masie Sama Newton wa Uingereza amepata medali ya dhahabu kwenye mkusanyiko wake wa medali za dunia na Paralimpiki kwa ushindi mkubwa katika mbio za mita 100 za British Stroke. Baada ya timu ya taifa ya wanawake ya Uingereza kuweza kutoa taji la Uropa, uongozi wa shirikisho nchini humo limesema kwamba linatazamiwa kufanya mazungumzo mapya na meneja ambaye amefanikisha kushinda taji la Euro mwaka 2022 Sarina Wiegman juu ya mkataba wake mpya. Chama cha soka cha FA kumwongezea mkataba kocha huyo, mkataba ambao utadumu hadi mwaka 2025. Wiegman, raia kutoka taifa la Uholanzi, alichukua nafasi hiyo mwezi Septemba mwaka jana na ameiongoza Uingereza kuweza kutoa taji hilo la kwanza kwa timu za wanawake siku ya Jumapili. Haya yamesemwa na Baroness Campbell ambaye ni kiongozi wa FA kwa soka la wanawake. Wakati ligi kuu ya soka ya kandanda ya England ikitarajia kuanza mwishoni mwa wiki hii, uongozi wa klabu ya Newcastle United umetoa ofa ya pili kuweza kutaka kumsajili kiungo wa klabu ya Leicester City ambaye anafahamika kwa jina la James Maddison. Ofa ya kwanza ya pauni milioni 40 ilikataliwa na Leicester City. Hata hivyo, kiongozi wa Leicester City Brendan Rodgers amesema kwamba mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza miaka 25 hauzwi. Zabuni ya pili imefahamika kwamba kati ya pauni 40 milioni na pauni milioni 50. Boss Eddie Howe kwa sasa amesema kwamba nia ya kuongeza wachezaji wa safu ya ushambuliaji baada ya kumkosa Hugo ambaye aliamua kujiunga na Paris Saint-Germain PSG kutoka katika timu ya Rennes. Na tumatisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Shukrani sana Martha Saranga.
Shadrack Mwansasu.